Karibuni Qtabs Media, mie hapa Chatabi na mwenzangu Mwalimu Karis. Tuko nyanjani leo tukitaka kujua ama tukitafuta majibu ya swali, kwa nini ndoa siku hizi zina changamoto nyingi? Kaa nasi.
Nini ambacho kinaleta matatizo katika ndoa?
Tumesema ni pombe,
Hmm?
Kuna pombe, kuna wanaume wanataka wasichana wengi.
Mhm.
Eh.
Aha, shida gani ingine kando na kwamba wanaume wanataka kuwa na mipango ya kando na pombe, kuna shida gani ingine unadhani?
Eh? Mashida ni mingi sana.
Kama vile
shida ya pesa,
Shida ya pesa.
pesa hakuna.
Eh.
Ni pesa hakuna ama ni pesa zinatumika vibaya?
Zinatumika vibaya.
Mhm.
Eh.
Mhm. Nini ingine unadhani inaweza kuwa shida?
Shida ingine.
Mm.
economy ya Kasongo hii.
Eh.
Economy.
Economy. Eh.
Economy ni mbaya.
Eh.
Aha. Kando na economy.
Eh. Economy.
Mm. Eh?
Amesema kukosa kupewa uji.
Unadhani shida nini?
Kwani unafikiria ni pombe?
Mhm. Ni pombe.
Eh.
Pombe, aha, shida gani ingine kando na pombe? So pombe inafanya nini kulingana na wewe? Eh? Eh? Pombe inafanya nini kulingana na wewe?
Pekee. Tunakula school fees.
Inakula school fees. Aha. Kando na kukula school fees.
Okaa.
Hebu tuambie, unadhani ndoa siku hizi zina changamoto za ndoa zinatokana na nini sana sana? Kulingana na maoni yako.
Aha, kulingana na mimi, one challenge yenye kama mayouth wako nayo ni ukosefu wa fedha, kwa sababu ndio uweze kumkimu mtu mwingine maisha kimaisha, lazima kwanza ukuwe na pesa. Na pia ukiangalia kama saa hii hali ya uchumi venye iko ni tuseme, yani saa hii si nimetoka kibarua, nimepewa 300. Hiyo 300 nikigawanya, napata unga, napata sukuma, lakini ukifanya hesabu ya kununua mafuta haitoshi. So challenge ya kwanza ni ukosefu wa kazi na pesa pia.
Kwa hivyo hiyo ndiyo changamoto moja ambayo unaona kwamba inasumbua ndoa nyingi, ukosefu wa fedha.
Kabisa.
Kuna changamoto nyingine yote ambayo unadhani inaweza kuwa inakumba ndoa nyingi siku hizi, ndio maana kuna misukosuko mingi katika ndoa? Mhm.
Ingine ni uraibu wa madawa.
Mhm.
Kama saa hii si nimekwambia napata 300,
Mhm. Mhm.
nataka kukunywa kitu kidogo, tuseme for example kwa wale wanatumia mihadarati,
Mhm. Mhm. Mhm.
na niende nitumie kama 100, then ikifika kwa nyumba hiyo pesa nikijaribu kuigawanya haitoshi.
Mhm.
So bibi akiona pesa haitoshi, anarusha mikono juu, anasema hii ndoa siezani nayo tena, so anaenda.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio challenge ya pili.
Ah, vizuri. Kwa hivyo ndoa zinakumbwa na challenge ya watu wanaotumia mihadarati, hawana uwezo wa kukimu familia. Na pia mihadarati yenyewe inachangia katika kuharibu ndoa zenyewe. Pengine changamoto nyingine ambayo unadhani?
Nyingine ni about the society.
Mhm.
Society saa hii ukileta bibi hamchukulii kama, yani wewe kijana we mwenye umeleta huyo msichana,
Mhm.
maybe ulikuwa na historia mbaya hapo nyuma, wanasema huyo ni mwizi, labda atakuwa akituibia, anaenda kumpea pesa hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
So ni about the trust ya society na huyo msichana wao. Hiyo ndio challenge nyingine.
Kwa hivyo unakosa ile trust ya society. Hawamchukulii kama mtoto wa mmoja wao. Aha. Pengine ya mwisho, changamoto ambayo unaona inakumba ndoa.
Changamoto nyingine ni shamba, shamba, shamba.
Mhm.
Juu shamba hakuna.
Mhm.
So kama wewe unakaa kwa ploti, lazima ugharamike kulipa rent, ni wewe chakula, watoto pia. Hiyo ndio challenge ingine. Wazazi hawataki kutupea sisi vijana shamba. Hiyo ndio challenge ingine.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanaishi kwenye mashamba yao wako na bahati kuliko wale ambao wanaishi kwenye plot, sababu plot lazima ugharamie na mambo kama haya.
Na unasikia kipato ni ngapi? Kama 300, tuseme hata kama unapiga hustle ya 6, hiyo pesa ukigawanya haitoshi.
Ha, shukran, shukran.
Unajua issue za, okay, kuna ukiangalia in terms of gender, kuna insecurity especially na tuseme ladies. Juu ladies si watu wengi wenye yani wako safe na mwanaume anatoka anaenda kazi, wengine hawarudi, unaona. So unapata the moment ameona wewe umetoka hujarudi, anafikiria umeenda kwa kuona mtu mwingine.
Kwa hivyo kuna issue ya insecurity.
Hiyo ni insecurity.
Wives especially wako na insecurity.
Hiyo ni bado tena in other terms ni kama trust issues, akuamini, lack of trust. Hiyo ndo kitu major.
Other issues.
Issues zingine labda sasa tuseme the economic status. Juu unajua watu hawatoshani na pia mapato ya mtu haitoshani. So unapata kuna njia zingine kama ama kazi nayo. So unapata hawa watu hawezi rhyme, hawa watu hawezi endelea kukaa pamoja.
Sababu kuna mmoja pengine mahitaji yake yako juu kuliko jinsi ambavyo pengine mume wake anavyopata pesa, na anataka kuishi hayo maisha ya juu na hataki na hawafiki.
Good. Exactly. Hataki kubali situation, exactly. Unataka kuforce situation.
Changamoto nyingine yoyote ambayo unadhani iko?
Kwa saizi labda nafikiria ni hizo tu. Yeah.
Ah, shukran.
Good.
Msichana, background yake vile iko. Alafu kuna hiyo mambo ya peer pressure. Akitembea kwa mtu mwingine anaona rafiki yake amekaa hivi.
Amekaa hivi, ameendelea hivi.
Sasa akirudi kwako anataka kukaa kama huyo mwingine naye, kama vile aliona.
Kama yeye, kama huyu aliona. Kwa hivyo kuna peer pressure.
Kuna peer pressure hiyo. Na pengine sasa naye bwanake hawezi hiyo maisha. Sasa unaanza kuvurugana.
Kuvurugana.
Alafu unakuta saa ingine bibi ako na pesa mingi kuliko bwana, kuliko yule bwana.
Kuliko yule bwana.
Na unajua sasa kuna ile, unajua sasa kulingana na Biblia, the wife is supposed to be submissive to the nini, to the husband.
To the husband.
Sasa na akiwa na pesa, unajua sasa hata kuwa ya sasa anaona kama yeye ndiye
Hata kuwa submissive. Kwa hivyo umesema changamoto ya kwanza kuna issue ya pressure, watu wanajaribu kujilinganisha na watu wengine.
ya peer pressure na watu wengine.
Na pili kuna issue ya bibi ako na pesa nyingi kuliko yule bwana yake, anapata kwamba hawezi kuwa submissive, eh?
Yeah. Yes. Na bwana anajisikia yeye ndiye anafaa kuwa,
Na ndiye afaa kuwa kichwa.
ndiye anafaa kichwa. Sasa hana pesa, hana uwezo.
Ehe.
No, sasa hiyo inakuwa shida.
Changamoto nyingine unadhani inakumba ndoa za siku hizi?
Sasa siku hizi tuseme ni kama gani sasa.
Especially hapa Central kuna issue moja najua ni kubwa sana.
Alafu kuna hii mambo ya nini? Kuna hii mambo ya exposure. Exposure imeleta shida mingi sana. Mambo ya hii ma TV na nini na nini. Unaona sasa hiyo ikiingia sasa hiyo ya mambo ya nini? Hiyo mambo ya exposure. Ukiangalia mambo ya vile watu wanakaa huko nje, hiyo unataka kukaa kama hao. Unaona sasa? Unataka kuwa westernized na sasa wewe ni mtu wa, wewe ni Mwafrika, ni Mkenya.
Unakuwa westernized na wewe ni Mwafrika. Wewe ni Mkenya kwanza.
Unaona sasa?
Ehe.
Alafu hiyo sasa unaona hizo vipindi hizo unakuta unaona hata unastukia bibi amegonga nini bwanake kofi.
Eh.
Na wazungu wamezoea hiyo. Sasa anakuja kukugonga sasa na yeye
Anakuonga kwa sababu anadhani pia wewe ni mzungu utafa.
Mwafrika atakufunja.
Sasa hiyo inakuwa shida.
Ehe.
Hiyo exposure imeleta shida.
Ehe. Eh.
Kwa sababu nataka kukaa kama vile hao wanakaa.
Wazungu wanakaa. Mhm.
Na hapa Afrika tuko na nini? We have yeah.
Customs zetu na traditions zetu zinakataa hivi.
Zinakataa hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hiyo mashinda hiyo.
Mhm.
Alafu economy iko chini sasa.
Changamoto una economy.
Economy iko na shida.
Mhm.
Pesa hakuna.
Mhm.
Sasa kuwa ati unasimamia boma vizuri inakuwa shida.
Mhm. Inakuwa shida. Kwa hivyo huwezi kujikimu mahitaji yako yote.
Inakuwa shida sasa. Sasa mtaanza kuvurugana.
Mhm.
Mimi nashinda hapa natafuta nakosa.
Mhm.
Nikifika nyumbani bibi ndio anangojea pesa.
Anadhani umetumia pesa vibaya. Mhm.
Sasa unaona sasa.
Inakuwa shida.
Tunaanza kuvurugana.
Issue ya pombe unaionaje? Si changamoto?
Ya pombe. Hata hiyo ya pombe iko na shida.
Mhm.
Hiyo ya pombe ni tena, hiyo ni shida nyingine kubwa sana hiyo.
Mhm. Mm.
Hiyo ya pombe.
Unadhani imechangia vipi katika kusambaratisha ndoa nyingi?
Pombe inafuja vision ya vijana wetu.
Mm. Mhm.
Imeaffect sana vijana wetu.
Mhm.
Kwa sababu sasa ile pombe wanatumia,
Mhm.
vijana wanakosa maono.
Mhm.
Unaona sasa?
Mm.
Hata sasa kumpea 1000 hapa, kesho yake hata masaa ingine hata yani hakuna kitu anaweza kupangia.
Mhm. Mhm.
Anaenda huko anakunywa pombe tu.
Mhm.
Hawezi kupanga kwa sababu hana vision.
Mm. Mhm.
Unaona sasa?
Mm.
Na kama maandiko inasema a nation without a vision perish.
Mhm. Mhm. Without mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Sasa vision ni nani? Si ni vijana wetu?
Ni vijana. Ni kwa sababu ndio wamebeba ukweli wote wa taifa, ndio wame na nguvu za kufanya kazi.
Unaona sasa? Yes. Yes.
Mhm.
Sasa tumevaa fuja, sasa hii pombe imevuja maono ya vijana wetu.
Mhm.
Sasa hata hana haja ya boma, yeye anafikiria saa hiyo.
Mhm. Mm.
Ukimpatia pesa yote, ana hapo hapo hana vision, hana vision.
Anaitumia wakati huo huo, hafikiri kesho. Mhm. Mhm. Na ni pombe imemfanya akose maono.
Sasa ni shida nyingi. Ni pombe imefanya hivyo. Yes, imevuja maono ya vijana wetu.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa unaweza vipi maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo wanaweza overcome hizi changamoto inaweza kuwa gani? Kama kwa mfano hizo za pombe, pia pressure, how are they going to be able to cope? Wataweza kuweza kutatua hizo shida kivipi?
Sasa hiyo shida
Mm.
mi naona watorokee kwa kanisa.
Mhm.
Waende kwa kanisa.
Mm. Mhm.
Yeah.
Watu wampende Mungu.
Wampende Mungu.
Mm.
Hakuna njia nyingine.
Hakuna njia nyingine.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu sasa hata wengine hawana nini, hawana role model, wanaweza unakuta baba yake iko hivyo, mwingine ako hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa kanisa tu inaweza kusaidia.
Mhm. Kwa hivyo kanisa tu ndiko wanaweza. Mhm.
Yeah. Tu inaweza kutoa nini kuwasaidia.
Maoni mazuri haya. So unaona sasa tungekosa kukuuliza wewe, tungekuwa tumepotea njia sana. Hakuna mwingine ametuambia hivyo. Tumeuliza watu wengi sana na hakuna mtu ametuambia tunafaa kupotelea kwa Mungu.
Watu waende kwa Mungu sasa.
Mm.
Na tuheshimu Mungu, tumpe ile heshima anastahili.
Mhm.
Let us give him the honor he deserves.
Mm.
Ndio sasa acha. Unajua sasa hii ukienda usome katika Biblia Romans chapter 1 from verse 21 inasema hata kama alikuwa akijua Mungu hakumpea heshima ile anafaa ape, naye Mungu akawaachili.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Apewe. Akawaachilia.
Ndio unakuta ameenda kwa nini homosexual, ameenda kwa nini, ni Mungu ameachilia watu.
Mhm. Mhm. Sababu ya kutomheshimu Mungu.
Yes, hiyo ndio maandiko inasema.
Mhm.
Yes, kwa sababu hatupei Mungu heshima ile, the honor he deserves.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio ametoa, naye Mungu akawaachilia.
Mhm.
Amewaachilia vijana wetu wanakaa tu hivyo.
Mm. Mm.
Yeah. Na mambo mengine ambayo haifai.
Shukran, shukran.
Yeah.
Baadhi ya majibu ambayo tuliweza kupata ni kama yafuatavyo: utumizi wa dawa za kulevya pamoja na pombe, hali ya kiuchumi na pia kuiga tabia za wengine. Kaa nasi uendelee kujua mengine.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.